Dangu mpira mbona ndivyo, hata nguvu nimeishiwa power.
Pole.
Asante.
Nadhani wapi mnazidiwa na Young Africans mara ya sita sasa, wanawafunga.
Ah, sina hata cha kusema yani, sina hata cha kusema. Ushafungwa sana mara sita mfululizo unafungwa sisi, unaongea nini sasa? Utatamba nini mbele ya watu? Utatamba nini? Sio kile tunakaa mbali mpaka tufike, sio leo.
Unakaa wapi?
Chanika hiyo.
Pole sana.
Asante.
Ina maana tunaweza kusema kwamba maombi ambayo msemaji wa Simba Ahmed Ally alikuwa anasema inabidi tumuombe Mungu kwa ajili ya mchezo wa kesho ambao ni huu wa leo kwenda kuwafunga tena.
Hajajibiwa hata kwani wenzetu tunafanya maombi pia. Hata wenyewe wanafanya maombi kama tunavyofanya sisi maombi, na wao wanafanya maombi hivyo hivyo. Kwa hiyo kufungwa ni mojawapo wa mchezo. Leo lazima bingwa alibidi apatikane tu, hamna jizi. Tumefungwa lakini mara sita mfululizo dadangu pale kuna uongozi wa Simba inabidi ujiuzulu, kuna wengine inabidi wajiuzulu pale.
Tena uongozi umebadilisha.
Yani wabadilishe uongozi pale, kina Mangungu wale wenyekiti yule atoke yule. Alishahidi tutamfunga Yanga mpaka leo hatujamfunga mara sita.
Lakini Mangungu hachezi.
Sawa, timu imecheza vizuri lakini cha kufanya pale tuwashukuru tu wapinzani wana timu nzuri wamejitahidi. Sio wenyewe tumecheza mpira mzuri lakini ndio hivyo dadangu, tumefungwa.
Kwa hiyo kinachowazidi Young Africans, kinachowazidi Simba kwa Young Africans ni wachezaji wazuri walionao Young Africans.
Yanga wana wachezaji wazuri, usidanganye. Yanga wana timu nzuri kuliko sisi. Yanga wana timu nzuri sana dadangu.
Lakini usajili uliofanyika kwamba haujafanyika vizuri.
Usajili pia ni mzuri. Simba tumesajili vizuri, timu tunayo. Kocha tu leo, yaani leo lazima hata bingwa angepatikana. Vyovyote vile bingwa leo lazima apatikane.
Au kocha alikosea mahesabu leo.
Kidogo kocha alikosea kwenye hesabu pale kidogo. Kikosi cha kwanza pale alikosea kidogo kocha. Yaani pale kocha ilibidi aanze na Selemani Mwalimu, winga Mpanzu. Amechanganya na nyesha fungwa. Winga katikati Mwalimu kidogo tungefurukuta. Ndio Somali alivyoingia Mwalimu na Maema kidogo timu imechangamka kidogo pale mbele. Umeona? Kwa hiyo da.
Lakini kama umekata tamaa hivi.
Lazima ukate tamaa dadangu. Mara sita mfululizo hata kama ungekata tamaa.
Kwa hiyo mkikutana na mtani kesho, ingekuwa kesho tena kuna mechi mngeweza kufungwa tena.
Yaani msimu huu so, Manara alisema tutafungwa mara 10 mfululizo, itatimia sasa mara 10. Mara 10 ndio inaenda kutimia. Tutafungwa bado si mara 4 tu. Mara 4 sio nyingi. Tutafungwa sana msimu huu. Yaani kwa timu ile da sijui hata tusemeje.
Kwa maana Yanga wanakosea wapi kwa Simba? Simba wanakosea wapi kwa Yanga?
Yanga ruzidi sana kwenye kamati ya ufundi. Wenzetu kwenye kamati ya ufundi wanayo.
Hivi mkizungumza kamati ya ufundi huwa mnasemaje?
Sisi watu wa kamati hatuna blaza.
Kamati ya ufundi mnamaanisha nini?
Simba tangia kafa Zakaria Haspop hatujua Yanga sisi kwenye kamati hatuwawezi. Hiyo ndio kwa mbaya. Kocha kwanza, kocha alihitaji pale mapendekezo, anamtaka Feitoto lakini hatujaletewa. Anataka kuna mtu anakuamua mechi pale. So wanavyotamba ndugu yangu, unaongea nini?
Kwa maana kioni wana Simba kumuona Feisal ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi.
Disha dogo atuletee Feitoto. Wafanye kivyovyote vile tuletee Feisal disha dogo. Sasa bila tutaongea nini sasa? Kila mwaka tunafungwa sisi, kila mwaka tunafungwa sisi. Unatamba nini sasa? Yaani ukifika kwa mtandao utaongea nini? Wasio watakuzomea tu kila mwaka ukifika unafungwa haya mara sita mfululizo kweli. Hata kama wewe lazima uishiwe power kwa staili hiyo.
Lakini Simba wamesajili wachezaji wa gharama sana hali juu.
Simba amesajili kidogo. Simba amesajili wachezaji wazuri. Wamejitahidi, tumeletewa wachezaji wazuri. Leo tu kidogo Yanga wametuzidi kwenye nini? Kwenye pale mbele ndio Yanga zile wamejitahidi kidogo.
E bana, tuko na Uchebe Yanga. Kwanza hongereni bwana.
Kwanza sisi tunashukuru. Kwanza tupongeze uongozi chini ya Engineer Hersi, chini ya GSM kutufanyia surprise ya namna hii. Sisi leo tulikuwa tucheze na Simba na Ken Gold.
Mbona sana Ken Gold de?
Yes.
Tanioni mamita Ken Gold sasa.
Ken Gold. Umenielewa? Ila utofauti kwamba ni Ken Gold aliyokuwa amechangamka. Umenielewa? Huwezi ukasema Simba ambaye kazaliwa 36 tunampiga mara 6 mfululizo. How comes? Anajiita mkubwa kwenye ligi, mkubwa kwa ubora barani Afrika ya 5, anapigwa mara 6 na Yanga. Huyu ni Ken Gold.
Lakini si football mchebe.
Mimi nachokiomba kupitia nyinyi waandishi leo hii, naomba muambie TANAPA. Tunawaambie TANAPA, tunahitaji Simba mwenye meno na kucha.
Sahihi.
Huyu Simba mnaotuletea hafai.
Simba gani ang'ati?
Simba gani hajui kunguruma? Simba gani hajui kupalua? Simba gani hata kung'ata hajui? Ni Simba gani? Simba wa aina gani?
Simba yupi asiyong'ata?
Au TANAPA mnatudanganya kwamba huyu ni Simba? Kama tunadanganywa tuambieni.
Tuambie.
Umenielewa?
Kuja uwanjani.
TFF watuambie pia.
Tuliyecheza nao ngao ya jamii ni Simba au Ken Gold? Huwezi ukatuambia Simba aliyeweka kambi Misri anakuja kufungwa kirahisi namna hii, kiwepesi anatoa ushindi.
Lakini wamezungumza kwamba lile bao referee kabeba. Ile sio bao halali.
Nani kabeba? Ngoja, tulia,
Hujaona wewe.
Gije.
taratibu, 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 taratibu.
Wewe hujaona.
Wamesema tume,
Umebebwa.
Mmebebwa Ragije.
kwa nini wao hawajabebwa
Wamenyima
siku zote?
Penati.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, ngoja nikwambie, ipo hivi, siku zote ndoo inabeba maji, ndoo inabeba nini?
Ndugu yangu sasa
Ukiona umeweka maji, maji hayakai kwenye ndoo, ujue hiyo ndoo nini? Mbovu.
mbovu imetoboka.
Umenielewa? Kwa Simba ni mbovu, hata angepewa angeshindwa.
Simba ni
First time, first half amekosa chance ngapi?
Mbili.
Sio tatu.
Tatu. Umenielewa? Tatu. Sasa hata angebebwa angefunga. Angefunga.
Asingefunga.
Umenielewa? Kwa Simba ni mbovu. Okay. Twende tuondoke.